SAWAID AL IKHAA, SAWAID AL IKHAA, SAWAID AL IKHAA, SAWAID AL IKHAA. Dini ya Uislamu yatutaka tupendane, na sote Waislamu ni vyema tushikamane, tukikosea kaumu kwa wema tukosoane, ni vyema tujiheshimu, huruma tuoneane. Baba.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mtazamaji, katika mfululizo wa vipindi hivyo vipendavyo, vipindi vya Sawaid al Ikhaa, ambapo tunaiangalia familia ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Uislamu kwa jumla. Yamezungumzwa mengi na mashekhe katika vipindi vilivyopita, na leo hii insha Allah tunaingia katika vipengele muhimu sana, havitofautiani na vile vilivyotangulia. Kipengele cha sasa hivi ni kipengele kinachohusiana na mizozo ndani ya ndoa, namna gani ya kuiendesha, yani mizozo inapoingia tunaidhibiti vipi, tunaiondosha vipi? Wanaita idaratul khilafati zawjia. Idara inaonekana kama vile ni jambo zuri, yani kwamba unaiongoza au unaiendesha ile mizozo, lakini kinachokusudiwa mizozo inapoingia ndani ya familia tunaishi nayo vipi ili isiweze kuvuruga ndoa ambayo inatarajiwa kuwa ndio msingi wa familia katika Uislamu. Cha msingi cha kukifahamu cha kwanza ni kwamba Muislamu anatakiwa kujua kwamba mizozo kwenye ndoa ni jambo ambalo haliepukiki, kwa sababu kwanza ya ubinadamu wetu. Sisi ni binadamu, binadamu ambao maumbile yetu yanaruhusu kutofautiana, na pale tunapotofautiana inategemeana tofauti iko nzito au iko kali au iko kubwa kiasi gani. Kuna tofauti nyingine zinaweza zikaingia na kusitokee mzozo wowote, lakini kuna tofauti nyingine kwa ukubwa wake zinazaa mizozo. Sasa zinapozaa mizozo, tusipokuwa na umakini wa kuiendesha hii mizozo, ndio inaweza ikaleta matatizo kwenye ndoa. Sasa cha msingi cha kukifahamu kwanza, ujue mizozo haiepukiki kwa sababu ya ubinadamu wetu, na kama haiepukiki maana yake ni kwamba jambo la kwanza tusifanye tusihisi kwamba sisi ndoa yetu ndio ina mizozo mikubwa sana kuliko ndoa nyingine. Na hili jambo linawatafuna watu wengi. Akishaona na hitilafu tu na mke wake au na mume wake, anahisi kama hii dunia yote hakuna watu wenye mizozo zaidi ya wao, na kwamba ndoa zote zimetulia isipokuwa ndoa yao. Hii dhana lazima iondoke, kwa sababu moja katika vitu vinavyokuza mizozo ni hii dhana, kuona kwamba sisi ndio wenye mizozo, sisi ndio ambao hatuelewani, watu wote wamekaa kwenye ndoa zao wametulia, lakini sisi ndio ambao tuna matatizo. Hii dhana ikiwepo inaifanya mizozo kuwa mikubwa hata kama ni midogo. Kuna mwandishi mmoja aliandika kitabu. Huyu mwandishi hakuwa Muislamu, lakini aliandika kitabu, kiyasoma yale mafundisho yaliyopo ndani ya kitabu chake, takriban yote amechukua katika Uislamu, kwa mambo machache sana ambayo amevuruga vuruga, lakini mengi ni yale ambayo katika mafundisho ya Kiislamu. Kitabu chake amekipa anwani inayosema la tahtamu bisaghairi umur fil hayati zawjia, usihangaishwe au usihangaike na mambo madogo madogo katika maisha ya ndoa, akikusudia kwamba hii mizozo, matatizo yanayoingia ndani ya ndoa, yote haya ni mambo madogo madogo.
Inahitaji tu akili ya mume, inahitaji akili ya mke kujua namna gani baada ya mzozo kuingia, huu mzozo tunauendeshaje ili uweze kutoka bila kutuathiri, bila kuathiri maisha yetu. Sasa mashehe hapa watazungumza mambo mengi kuhusu swala hili, lakini mimi swala langu la kwanza kabisa ambalo nataka kuwasisitiza wanandoa, tusikuze mizozo kwenye familia zetu, na tufahamu kwamba mizozo tofauti, haya mambo ni mambo ya kimaumbile ambayo kwa sisi wanadamu lazima yapatikane. Si wanandoa tu, mtu na babake mzazi wanaweza kuingia katika khilafu wakaingia kwenye mzozo. Mtu na mama yake wanaweza kuingia kwenye mzozo. Mtu na mtu mwingine yoyote wanaishi pamoja wanaweza kuingia kwenye mzozo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni binadamu. Kwa hiyo kama ni binadamu, tutaingia tu kwenye mizozo, iwe midogo ama iwe mikubwa. Kwa hiyo tusikuze, bali tuitafutie namna ya kuweza kuitoka bila kuharibu maisha yetu ya ndoa na kuvuruga msingi mzima wa swala la familia, kwa sababu mizozo kama ikiingia na tukaikuza, mwisho itaishia kwenye talaka. Ikishaingia talaka, mengi yataharibika, watoto wataharibika, uchumi utaharibika, kuna mambo chungu nzima yataharibika. Kwa hiyo ndugu yangu mwanafamilia, kuwa makini sana na namna mzozo unapoingia kwenye familia, kuwa makini namna ya kuendesha huo mzozo, na tahadhari kubwa sana, tusikuze mizozo yetu. Kwa kuendelea na kipengele kingine, naomba nimpishe ndugu yangu shekhe wangu Sheikh Twaha Suleiman Bane ili aweze kuchangia katika hili, kwa sababu yeye ana uzoefu karibu miaka 50 na ngapi huko kwenye ndoa, najua mizozo mingi ameisolve. Kwa hiyo Sheikh Twaha, karibu sana.
Shukran. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ni kweli kabisa ndugu mtazamaji, kwanza pokea uliokushayapata na endelea na haya mengine. Yeye amesema tu kuendesha, akimaanisha namna ya kukabiliana na hiyo mizozo. Na hii ukita migogoro itafanana, yeye kaamua kuita mizozo. Jingine yeye amesema tu kwamba haiepukiki, inaweza kuepukika, inaweza kuepukika, ila mimi ningependa tu uwe tayari kujua kwamba umeingia katika ndoa, lakini inawezekana, yani tarajia kutokea hayo. Yasipokutokea falillahi alhamdu wal minna, ni bahati yako nzuri sana. Lakini kitu cha kwanza kinachodhuru ni kule si mnaita kureact, si kufanya, maana kwamba mtu ikitokea anaona ni kama maajabu makubwa, lakini si ukishaingia katika hii taasisi ya ndoa, basi kuwa tayari kwamba inaweza kutokea hili na hili. Kama driver pia alikiwa barabarani, atarajie kusimamishwa na askari, atarajie ataulizwa kadi ya gari, atarajie ataulizwa driving license yake, atarajie kukutana na foleni. Ukiwa umejiweka tayari kukutana na haya mambo, pale yanapotokea hayakusumbui sana. Lakini kama uliondoka ukiwa hufikirii kabisa kutatokea kitu cha namna hiyo, kinapotokea unakuta kama dunia nzima umeibeba kichwani mwako. Lakini yanakuzwa haya majambo kwa kutokujiandaa nayo, lakini pili kwa kutofata zile taratibu za kuyaendea. Taratibu nzuri ni zile zile ambazo baadhi yake tulizigusa, si kwa wakati huu, tulizigusa kwamba Allah tabaraka wa taala asema wa in khiftum shiqaqa bainihima, tuka wahakama. Lakini kabla ya hii zilitajwa hapa zile hatua tatu za awali, zile hatua tatu za awali ikiwemo faidhu hunna. Ikitokea migogoro ya aina hiyo inayohusiana na ndoa zetu, kitu cha kwanza kupeana mawaidha. Lakini shida ambayo tumeiona kwa uzoefu, Watu huwa wanakosea kwanza kabisa kuchagua wale wenza wao, huwa inaanzia hapo, kwa sababu neno faidhuhunna ni kumweka kitako mtu kama vile, ndugu yangu, hebu fikiria kwenye ndoa hii tumekusanya familia zetu, watu wamevunja shughuli zao, wametumia mali zao, lakini zaidi ya hayo ni mambo ambayo katika Uislamu hayafurahishi, hayaridhishi. Utamsomea ayat, utamsomea ayat, lakini hizi aya anasomewa nani? Wakati ushatafuta mwanamke Baamedi huko, umemuokota okota mahala, hajui hata tafsiri ya hiyo aya. Oh, usisomee aya zako mimi. Maana yake ni kwamba aya anaziona zako na unamsomea ili kumfunga kamba za miguu. Kwa tukisema namna ya kuendea, mimi hii migogoro mizozo sitaki kusema uko namba moja namba mbili, ni vizuri kutaja namna ya kuyaendea. Kwa kweli ukiwa umeweza kuchagua vizuri, ukimsomea aya ya Qur'ani atajua nini maana ya aya na nani alowaelekeza. Ukimsomea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atajua nini thamani ya huyu Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukimletea familia ya Mtume ilikuwaje, iliyaendeaje mambo, anakuelewa. Kwa hiyo namna nzuri ya kuyaendea, kwanza kufata hizi, na hayo mawaidha yatachukua miezi kadhaa. Si kazi ya kuripua mara moja. Kosa linalotokea katika haya ni wakati mwingine limetokea tatizo ndani ya ndoa, huyu mke amelibaini, pengine hajataka kumwambia hata ndugu, tayari washajua wapangaji wenzio wote, pengine ashajua hata mjumbe wa nyumba kumi. Allah alipochagua watu wa ndani ya hizi familia, maana yake wa hizo ndoa. Ikitokea kuwa mmewaidhiana, baada ya muda unaofaa mawaidha hayakufaa, ukahamia hatua ya pili ambayo Jalla wala ameielekeza, wahjuruhunna fil madaji. Mwanamke aliyependwa akapendeka, anayejua thamani ya yeye ni nani kwa mume, tendo la kumtenga katika malazi ni pigo kubwa sana, ni pigo kubwa sana litakayemfanya ajirekebishe pengine bila kuhitaji mtu. Na haya inatakiwa yajiri hata kama mlipanga nyumba, wa chumba cha pili hajajua kama watu hawa kipindi hichi wamo katika madhaji ya tofauti. Ukitoka hatua hiyo inakuja ile, na haikusema wakongoteni, kwa sababu neno linalowakisha kukongota lipo pia katika lugha ya Kiarabu.
Samahani, naomba usimame hapo kwenye wadhribuhunna, utarudi inshallah pengine kwenye kufunga. Tumpe Sheikh Kundecha adadavue kidogo hapo.
Wakati tunasubiri hichi kipengele cha kukong'ota ipo, nilikuwa nataka nichangie jambo moja. Siku zote katika dhana ya mgogoro, dhana ya tatizo, dhana ya ugomvi, huwa kuna kitu kinachoitwa sababu. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua sababu ya mzozo ni ipi, kwa sababu usiposhughulikia sababu utakuwa unafanya jitihada za yule anayeosha kivuli akiacha kitu kimepinda. Ile itakuwa ni tatizo kubwa sana. Na tunaposema family, tumezungumza katika vipindi vyetu vilivyopita, kutokea ukawa ni mseto wa mume, mke, watoto, dada wa mume, dada wa mke, mama mkwe, baba, hutokea watu wakawa katika mkusanyiko wa namna hiyo. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua, upo wakati mtu anapooa na kabla ya kuoa alikuwa akiishi vizuri sana na dada zake na mama zake wadogo na mama zake wakubwa. Kwa kuolewa ameingia mtu mpya ambaye anachukua nafasi kwa huni tegemezi wao. Hili jambo wakati fulani hizusha wasiwasi kwa hawa na familia wengine. Sasa kwa kuja huyu, inawezekana hapa tufikirie hili, hapa tufikirie pili.
tukalikosa hiki. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua sababu ili zishughulikiwe sababu kuziwia matokeo ya jambo hilo kuleta tatizo. Kwa hivyo ilikuwa nipenda changia hapo, wakati mkongoto unakuja, sio mkongoto tu, uangaliwe sababu iliyotokea mpaka ikafikia haja ya kuja mkongoto. Mawaidha tu isiyo mawaidha tu, yaangalie sababu ya hilo tatizo liko wapi, ili mawaidha yaende kule kwenye ile sababu. Inaweza kuwa msaada mkubwa sana wa kufanya.
Jazakumullah khair Sheikh Musa. Sasa nafasi yangu ya kufunga niirudishe kwa Sheikh Taha, dakika 1.5. Malizia hiyo habari ya mkong'oto ni nini, kwa sababu watu wanataka kufahamu, halafu ufunge kipindi
Mkong'oto kwa kweli ni kumpiga mtu mpaka ukamletea athari katika eneo la. Leo tunakuta hospitalini, vipi ulianguka? Hapana, kanipiga mume. Ana inchi 5 6 nusura. Wakati sasa hii sisi kwa kweli kilicholenga Uislamu, shavu la mwanamke ambalo hapo mwanzoni lilionwa kama boribo vile, analishumu mume naita kubusu, analishumu shavu lile lile unapolibakua na subhanallah, huku ni kushuka kwa hali ya juu, kutoka kubula, kutoka kubusiwa, kulishumu. Leo latmu linapigwa, yeye mwenye anakuwa na mahesabu yake kuona mna haja ya kufanya marekebisho, lakini upigaji ule ni ule wa kumgusa, kama wanasema kwa ncha ya kanga na kitu kama hicho. Bakora uliopewa na Mwenyezi Mungu ya kumpigia ule inagika, sitaki kuizungumzia. Sasa tukirudi kwenye visababishi, nadhani muda hautoshi, lakini kwa kweli ni kweli asilimia kubwa familia au wale ndugu wa mume wapo ambao wanasababisha. Niliwahi kumsikia mwanamke mmoja
hicho kisa hicho, alafu ufunge.
ana mgogoro na mumewe, anapita sulfa, anamka wa mtoto una balaa, una vituko kama ndugu wa mume, kuonesha kwamba ndugu wa mume wale wa familia maiti manii wamejiingiza katika shida. Mara nyingi huwa ni maslaha shakhsia, maslaha binafsi. Wanajua baada ya kuja huyu sasa hivi tena kaka ilikuwa kutoka sokoni, mfuko unapikia wewe, unaangalia kalita kiasi kalita hiki. Sasa kuna mtu mwingine ataingilia kati, atablock hii nafasi. Kwa kweli ndugu zangu watazamaji wa Africa TV Swahili, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati hivi vipindi vizuri vinawajia, tunawakaribisha kwenye vizuri vingine. Kile kubwa tulee na kutunza familia zetu, kujua kwamba ndio matokeo ya amani kujengea umma na jamii iliyokuwa bora. Matatizo yanaweza kutokea, lakini ungwana na wafundi wa kuweza kuyatatua bila ya kuchana kabisa familia.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mwezi wa Ramadhani ambavyo vipo kwenye anwani ya Sawaid al-Ikhaa. Na kama tunavyojua katika Ramadhani hii tumeamua kwamba tuizungumzie familia. Tuzungumzie familia. Familia ambayo kikawaida huwa inaanza kwa mke na mume. Inaanza kwa mke na mume. Sasa hapa kwenye mke na mume na ambayo inakwenda baadaye kwenye watoto na kadhalika. Sasa watu hawa ambao wamekutana kutoka sehemu mbili tofauti wametengeneza familia hii. Wametengeneza familia hii, na inawezekana kwamba katika maisha yao kukatokea baadhi ya migongano kati yao. Sasa je, kuna umuhimu gani wa kupatikana watu wakati katika kusuluhisha migogoro yao? Leo hii ninaye mwanachuoni mkubwa kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhie, Sheikh wetu Sheikh Taha Suleiman Bane. Tuko pamoja naye katika kipindi hichi, na yeye nitamwomba kwamba atusaidie katika eneo hili. Sheikh Taha Suleiman Bane, migogoro tumesema kwamba ni jambo ambalo latarajiwa kupatikana katika familia. Je, hawa watu wakati
Wasuluhishi wana umuhimu na nafasi gani katika kuhakikisha kwamba familia inabaki kuwa imara?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa baad, ndugu mtazamaji, na nakushukuru pia Sheikh Ibrahim kwa kunikaribisha na mimi angalau kuchangia kwa machache kwenye eneo hili. Hawa watu tunawaita wakati pale inapotokea migogoro ambayo tumesema ni kitu kinachotarajiwa, migogoro ita migongano, ita mizozo, hizi kutoelewana, wanaita wengine sintofahamu, ambaye asili yake suu tafahumi, iite utakavyoita.
Mizozo, kutokuelewana.
Hii hawa watu ni muhimu. Kwa sababu gani? Tulisema hatua za awali, mke na mume wenyewe wanatakiwa wamalize matatizo yao kwa utaratibu ambao Allah ametupangia, ikiwa ni pamoja na mawaidha kwa muda unaofaa, na baada ya muda kama ule haukuleta tija inayotarajiwa, tunahamia kwenye kutengana katika malazi, si katika kuongea au vyakula, malazi. Nayo hii tukiona haijaleta tija au manufaa yanayotarajiwa, tunahamia hata ishara ya kupiga au ubakuaji mdogo au uchapaji mdogo ambao umetafsiriwa na maulama na pia ulitafsiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pigo lisiloumiza likafanya mtu akavia au kuvilia sehemu ya ngozi au akachanika na kadhalika. Hatua inayofuata nyingine ambayo itakuwa ni nambari 4 ni hili la kuwapata watu wakati. Sasa kwenye hawa watu wakati, kwa kweli wana maana sana, inategemea wana vigezo, kwa sababu kama tulivyoona kwenye wenyewe wanandoa kutafutana kwa vigezo, huu msingi wa awali ukikosekana, ikiwa tumeokotana okotana tu, si tumekutana kwenye ijtimai, hatujuani hata we unatokea wapi, binti nani, ibnu nani, tumezoana zoana tu, kama ambavyo lile linaweza kufanya ndoa pengine baada ya wiki ikamalizika, sababu hamuelewani kabisa. Sasa tunatarajia kama prosesi au zile taratibu za dini zitafuatwa, tunaamini mpaka hatua hii mlitafutana kwa vigezo, lakini katikati yakatokea hayakufaa mawaidha, hayakufaa kuhamana katika malazi, hayakufaa vichapo vidogo vidogo. Maana yake sasa tunataka mtu mwenye vigezo sasa aingilie kati. Huyu mtu wa kati ni muhimu sana, kwa sababu mnamfikia yeye baada ya kuwa hatua za awali zote zimeshindikana, na huyu anapoteza umuhimu ikiwa hizi hatua za chini hazikufuatwa. Anapoteza kabisa umuhimu, kama anavyopoteza umuhimu profesa ukampeleka akafundishe nasari, lakini ukimpatia mwanafunzi ashapita nasari, primary, O level, A level, huku ukimleta anaweza kuganga, sababu anaongea na watu kwa lugha ambayo wanamuelewa.
Kwa hiyo Sheikh Taha, unataka kutuambia kwamba huu utaratibu unatakikana kwamba ufuate ili kufika, kwa sababu kumekuwa na lawama kubwa sana wakilaumiwa upande wa pili kina wanawake kwamba mwanamke suala upande wa mawaidha huwa hana yeye, ukikosana naye kidogo tu ndani ya nyumba anakimbilia kukukata, anajua fimbo yako wewe ni kuzuilia kwamba leo usilale kitanda kimoja naye, ndio anakimbilia.
Ni lazima
Sasa tunawaambiaje kwamba hawa kina mama kwamba utaratibu unatakikana huu, kwamba na wao wanatakikana kwamba watoe mawaidha na anatakikana kwamba hatua inayofuata si kukimbilia tu kuhama kitanda.
Kwa kweli hawapaswi kufanya hivyo, kwa sababu kwanza tunataraji wao ni watu ambao dhati dini. Tumemuoa mwanamke kama tulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhati dini. Mwanamke athari ya kuwa dhati dini, pamoja na uzuri wake kama mzuri, pamoja na mali yake kama ana mali, pamoja na nasaba yake kama ana nasaba nzuri, bali tusema hata angekuwa amepatikana nje ya ndoa, lakini kama dhati dini, tuna nafasi nzuri ya kuendana naye. Hapaswi kuchukua hatua hizi, hapaswi. Anapaswa kuchukua hatua zinazokubalika tu za kiakhlaqi, na kwa yeye kimbilio lake la haraka, sababu na yeye kama ataamua atumie mawaidha pia, Kwa sababu tumesema walahunna mithlu alladhi alaihinna. Hata mwanamke pamoja na kuwa hakutajwa moja kwa moja pale, lakini hata yeye anaye nafasi ya kumwaidhi mume, mume wangu haunayafanya, unakumbuka kwamba ulichukua mithaqan ghalidha, haunayafanya yakoje? Ila yeye sasa hana ile wahjuruhunna fil madaji'i, si nafasi nzuri kwake, ingawa anaweza kufanya kwa tabia ile ya kero, lakini mwisho wa yote inabidi yeye kimbilio lake la haraka akishindwa, na wala sio lile wadhribuhunna, ile kwa kweli halimuhusu. Kwa nini halimuhusu? Bitabiati lhal, inatokea nadra sana mwanamke akawa ana ujasiri huo wa kumpiga mume. Ndio maana imeonekana huku tusimpe fursa hii. Fursa iliyobaki karibu ni kwenda kwenye watu wa aina hii, aangalie sio kwa mjumbe wa nyumba kumi au mpangaji mwenzao kwenye nyumba moja, aende kwa mtu ambaye ana uchungu na hii ndoa yao, ataenda na sana. Inapendekezwa kisheria awe ni ndugu anayemhusu mume, kaka wa mumewe, mjomba wa mumewe, baba mdogo au mkubwa au mzazi wa mumewe, kwenda kupeleka malalamiko yake kwamba mume wangu amenitendea hili hili hili.
Sheikh Taha, kwenye aya hii unazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sa in yurida islaha, sijui kuna kitu gani hapa ta kujifunza kuhusiana na hawa watu
Ukweli ulivyo, hawa watu wawili kuwa wametoka mmoja upande wa mke na mume, inawezekana kama hapakuwa na upembuzi yakinifu, inawezekana kabisa huyu mama amepata tatizo akampelekea shemeji yake matatizo, shemeji ambaye ni wanashea baba wa huyu na baba wa yule, pengine ni ndugu, mtu ambaye pengine tokea mwanzo alikuwa anafikiria ningempata mie ile kumuoa ilikuwa ni sawa sawa. Shemeji wa aina hii ukimpelekea kesi kama hiyo, yeye atapenda upesi limalizike ili jambo liishie kwenye talaka ili adandie. Bali hayo tumeyashuhudia hata katika haya mabaraza ya usuluhishi. Kuna baraza moja la usuluhishi liko katika moja ya wilaya za Dar es Salaam, sitaki kuiainisha. Hilo bwana, ukipeleka mwanamke na bado wajihi wake haujabanangika, hawakai kwamba bwana, kwa sura hiyo bwana huyu hana rejea, kama uliwahi kumwacha au kama hujamwacha kwamba bwana, huu suluhu hapa ni kumwacha tu, vinginevyo mtaumizana. Siku mbili tatu, ikitokea kweli umeamua kumwacha, pengine hata kabla ya ida haijaisha, utakuta mmoja wa wajumbe anavinjari naye tena kamuoa. Kwa hiyo tunasema hawa watu iyurida, kwa sababu inawezekana pengine wakati wa maamuzi si ya kutaka upatanishi hasa, ni kukomoa ili baada ya muda pengine aje kumuoa. Mzozo ukiendelea ukifukuta kisawasawa, watashikana hawa, na wakishikana hii ndoa itamalizika, na mimi kile nilichokitaka mwanzo sasa nitakipata. Kwa hiyo hii yurida islaha inatakiwa hawa waamuzi wawili wana malengo mazuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana uchungu wa ndoa hii.
wawe na malengo na
Huyu wa upande wa mke ana uchungu kwamba huyu wangu aendelee kuwa na mume, na huyu wa upande wa mume awe na nia kwamba huyu wangu aendelee kuwa na mke.
kwa hakika watu wasuluhishi hawa wana nafasi kubwa mno na umuhimu mkubwa mno, lakini kama alivyotuelezea Sheikh Taha Suleiman Bani, inapaswa kwamba wawe na vigezo. Kinyume chake basi watakuja kusuluhisha, lakini kumbe kusudio lao si kusuluhisha, ni kuharibu ndoa. Ndugu wangu wapenzi watazamaji, kwa kweli tulitamani tuendelee sana kufaidika na uzoefu na elimu ya shekhe wetu, lakini muda wetu unatukatalia. Mpaka wakati mwingine, tunawaaga kwa kusema subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
SAWAID AL IKHAA, SAWAID AL IKHAA, SAWAID AL IKHAA. Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.